Karibu rafiki mpendwa, ndugu yangu ambaye umekuwa ukifuatilia safari ya ndugu yetu anaitwa Joyce. Ndio, za weekend, habari yako? Najua ni kwanza nikupe pole kwa mambo ya hapa na pale. Kama weekend kwako ilikuwa mbaya, basi nikwambie pole sana. Wacha tuendelee na yale ambayo Joyce anatuambia. Ndio, mimi ni yule swahiba wako, nahodha wako, naitwa Kijumbe Brandi. Unanipata hivyo? Ndio, hii ni Radio Kila FM. Asante Eric Kaiman kwa nafasi ambayo tunapata kuendelea na jambo lile la Joyce. Nakumbuka siku iliyopita tulikwama Joyce akituambia amefanikiwa kwenda kwa mganga, lakini pia amefanikiwa kuteka ama kupewa zile dawa na kuanza safari kuelekea Dar es Salaam kwa dada yake. Joyce anasema mimi nikafika Dar es Salaam. Unajua, kwa akili ya kawaida shemeji ananishangaa sana. Huyu baba ananishangaa sana. Huyu mwanaume anasema, yani wewe unakuja huku, unafikiri ni nini kitakachotokea kama sio bomu kulipuka? Nikamwambia wala usiwaze, mambo yako vizuri kabisa. Tumekuwa tukichati mimi na shemeji baada hata kufika huku Dar es Salaam. Dada alinipokea vizuri sana, familia hii imenipokea vizuri sana. Dada akasema sasa hapa utakaa kujitazamia ili uweze kujifungua. Baada ya kujifungua basi mimi nitakuhudumia. Nikamwambia dada sasa mimi, akaniambia usijali chochote, yani mimi ni kila kitu, mimi ni kila kitu, nipo hapa kwa ajili yako, kwa sababu kwangu pia ulipambana, kwangu pia ulinihudumia. Kwa nini mimi nisikuhudumie mdogo wangu kipenzi? Nitakuhudumia, wala usijali. Mimi nikakaa hapa na dada, tukaketi hapa. Basi siku zikasogea kweli, wakati ndo siku za kujifungua zinakaribia, dada akaniambia sasa itabidi tufanye maandalizi mengine mengine ambayo bado tujakamilisha. Unajua tena kwa kina mama nafikiri wanaelewa maandalizi yale ya mtu kujifungua na nini, vikafanyika vitu vingi sana. Lakini huwezi amini, kuna kitu mimi nilishtuka. Nilishtuka kitu kimoja. Kweli nimefika hapa, dada hajagundua chochote kama hii mimba ni ya mume wake, sawa. Lakini kitu kingine ambacho mimi na wasiwasi nacho, nina wasiwasi sana na hii tattoo ambayo nimeichora, kwa sababu najua dada lazima atanihudumia. Nikawa nasema akiiona nitakuweje, na hii tattoo ubaya wake nimeandika jina la huyu mume wake. Hapa ndipo ambapo mimi nilikuwa na mtihani sana na wasiwasi. Lakini wakati huo pia dada anapotoka nilikuwa nikiendelea kutimiza yale masharti ya mtaalamu. Nilihakikisha nachukua nguo za dada, nachukua nguo zake kwa masharti niliyopewa, nifanyie kufukiza ili asikumbuke chochote wala asije kugundua chochote. Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa nikikizungumza pia ni hiki cha tattoo. Sitaki kabisa aione, hata akiona asigundue chochote. Yani kama anapoipita basi aipite tu, yani asikae sehemu moja kuitizama hii tattoo. Miongoni mwa kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumza. Kweli muda ukafika, Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi, mimi nikajifungua salama. Baada ya kujifungua basi hata hapakuwa na ile kukaa hospitali kwa muda mrefu, basi mimi niliruhusiwa nikarudi nyumbani, taratibu zingine zikaanza. Nakumbuka dada akampigia dada yetu wa Mwanza simu kwamba nimejifungua salama, ilikuwa furaha ndio. Lakini nakumbuka dada aliniambia, mtoto mzuri sana, hongera, mtoto mzuri sana. Nikamwambia asante dada, nashukuru. Dada akaniambia, yani natamani nimfahamu baba yake.
Maana huyu mtoto anaonekana katulia, hana neno, itakuwa babake ni mpole. Kauli kama hizo ziliendelea kupata nafasi hata kwa nyakati ambazo tupo nyumbani tusharuhusiwa. Dada alikuwa akiniambia, jamani, natamani mfahamu babake, lakini kwa nilivyomuona huyu mtoto amefanana na mume wake na dada yangu kabisa. Yaani amefanana na shemeji kabisa huyu mtoto. Yaani wamefanana eti, wamefanana kweli kweli. Yaani wamefanana mno, yaani wamefanana sana. Sasa mimi naona, lakini nikasema huenda ikawa dada haoni kwa sababu ya zile dawa. Yanamuona kitu cha kawaida, lakini kwa sababu nimeshamfumbaza, kwa hiyo yeye anaona ni mtoto tu kawaida. Lakini watu waliokuwa wanapata nafasi kuja kunisalimia, kuja kunitembelea, walikuwa wakisema I say, yaani huyu mtoto kafanana na ndugu zake kabisa humu ndani. Kweli damu nzito kuliko maji. Dada alikuwa anasema kweli. Wakamwambia yeye kafanana na watoto wako jamani. Yaani nyinyi watu ambao mnapendana sana. Basi mimi au watu wakizungumza hizi sentensi, basi mimi nashtuka, naumia pia. Siku zikasogea, maisha yakaendelea, mimi nikaendelea kuhudumiwa hapa, kupewa huduma ya uzazi sasa na dada yangu kipenzi. Katika yote hayo sasa, unajua bwana, haya mambo siku zote huwa damu haijifichi. Mtoto anapolia, shemeji au nizungumze mume wa dada amekuwa anapata uchungu, hataki mtoto alie kabisa. Anaweza hata kaingia chumbani akasema, Shem, kwa nini mtoto unamwacha analia hivyo? Afu akishaingia ndani pale, akisharudishia mlango, anaambia jamani, mtoto wangu mzuri, asante kwa kuniletea mtoto. Mtoto mzuri sana. Mtoto wangu mzuri sana. Nikamwambia asante. Tunanongoneza pale, alafu ananichum, anatoka. Mke wake hata anapotukuta haisi chochote kibaya. Anajua mume wake anaangalia mtoto, na amekuwa akifanya hivi mara zote. Anaingia chumbani, anaangalia mtoto, anambeba, anambusu, ndipo anaelekea kazini. Huyu ni shemeji yangu, na huyu mtoto niliyejifungua ni mtoto wa shemeji yangu. Kwangu sioni shida. Zaidi sana nazidi kuenjoy mapenzi, na hili penzi la shemeji yangu linazidi kunidatisha, linanifika hapa. Penzi tamu. Yes, ndio. Basi safari ikaendelea. Mimi niliendelea kupata huduma, Mwenyezi Mungu akanijalia nikaimarika. Nikamwambia dada, sasa naomba nirudi nikaendelee na shughuli zangu, unajua tena kazi za watu. Dada akaniambia kazi za watu wakati umepewa likizo tu ya kutosha. Hiyo ni ofisi ambayo inatambua uwepo wako, na ofisi zote zina utaratibu wa kumpa mtu mama mjamzito mpaka anapojifungua au kujifungua siku kadhaa zile. Kwa hiyo mimi naona mbona bado siku nyingi sana. Nikamwambia dada, ni kweli, lakini kuna mambo yangu mengine tofauti na ofisini ambao wanafanyaga, nahisi atakuwa amelala sana, na hapa nilipo mimi niko imara tu. Nashukuru kwa kunihudumia, naweza nikaenda. Basi nakumbuka dada akaniambia, basi subiri dada yako wa Mwanza aje muondoke wote. Nikashtuka, nikasema dada wa Mwanza akija anaweza kagundua na akapasua bomu, kwa sababu huyu mtoto ukimtizama kweli, yani amefanana kweli na shemeji. Ndio, amefanana sana. Basi kweli muda ukafika, mimi nikamwambia dada najiandaa. Dada akasema hapana, dada yako wa Mwanza anakuja. Anakuja leo, yuko njiani, anakuja kwa ajili yako, sio vizuri mkupishana. Nikamwambia basi sawa, ngoja nivumilie. Lakini moyoni mwangu nikampigia simu rafiki yangu, nikamwambia dada yangu yule mwingine anakuja, na hizi dawa nimepewa kwa ajili ya dada yangu huyu huku, itakuweje? Anaweza akatuharibia huyu. Lakini rafiki yangu akaniambia wala usijali, usijali kabisa, hata akisema chochote huyu dada yako hatomsikiliza kabisa. Ndio, hatomsikiliza, na usikae sana huko, sawa Joyce, usikae sana huko kwa kipindi hiko. Kama umepata nguvu basi rudi tu, usije ukafanya mambo mengine yakabumbulika. Kweli mimi nikamsubiri dada akafika. Dada alifurahi sana, dada wa Mwanza alifurahi sana kuniona nina afya njema. Akaniambia tena umenenepa Joyce, umenona, umekuwa vizuri kabisa. Vipi? Akamshika na mtoto, akawa anacheza cheza na mtoto, lakini wakati yuko na mtoto alikuwa anamtazama sana mtoto, alafu anamtazama na shemeji, anamtazama sana mtoto. Akaniambia, wewe mbona kama napata mashaka? Nikamwambia napata mashaka yapi dada? Dada akaniambia, jamani, labda ukute duniani tunafanana sana. Jamani, kafanana na shemeji huyu mtoto. Dada naongea hapa, shemeji yupo na yule dada Dar es Salaam yupo. Dada akasema sasa jamani, watu kufanana si ndio muhimu? Si unajua tena sisi ni ndugu, damu nzito kuliko maji. Dada yangu wa Dar es Salaam alizungumza sentensi hii. Shemeji alimkata jicho kweli yule dada wa Mwanza. Baada hapo shemeji alinyanyuka akaenda chumbani. Nikamwona kama dada wa Mwanza kuna kitu anahisi, lakini kwa sababu hoja yake haikupata support, yani hakuna mtu aliyeipokea pale, akitegemea yule dada angeipokea basi watu wakaipotezea, stori zingine zikaendelea. Huku baada ya mtoto alipolala akanipa mtoto, nikaenda kumlaza. Kwa hiyo kiufupi hoja yake haikupata nguvu tena kutoka hapo. Muda ukaendelea. Nakumbuka mimi nikaanza maandalizi. Kwa muda wote huo tumekuwa tukichati mimi na shemeji yangu. Nikamwambia vipi, mimi nataka niondoke. Vipi sasa? Hatua gani? Unajua naondoka hapa niko vizuri sasa. Yaani natamani tuonane, tuagane. Shemeji yangu akasema mimi mwenyewe siwezi kukuacha uondoke hivyo. Ulivyoona hivyo umenona kweli. Mtoto shavu dodo konoli, mtoto mafuta mafuta, siwezi kukuacha ondoke hivyo. Nikamwambia hata mimi pia ningekushangaa. Basi nikamwambia sasa tunafanyaje? Shemeji akaniambia hapa inabidi tutumie akili. Inabidi useme hata mtoto labda inabidi useme unaenda kumfanyia shopping na unaomba shemeji akusindikize na gari. Nikamwambia si dada naye atataka. Akasema hapana, mimi nitamwambia kabisa dada yako atakuja kukuchukua kwenye hilo duka ambalo utakuwa unafanya shopping. Mimi na haraka nataka nikuaishe kwanza wewe. Basi kweli tulifanya huo mchongo huku tunajiandaa na safari kwa ajili nisafiri. Basi nikamwambia dada, na hata hivyo sitaki nisafiri, nikiondoka Dar es Salaam huku ndo vitu viko bei nzuri, natamani nikamfanyia mtoto shopping na natamani uniombee kwa shemeji anipeleke tu hapo. Dada akasema hamna, hata shemeji akiwa busy na kupeleka mimi. Nikamwambia sawa dada, lakini mimi nataka tu uniombee basi kwa shemeji, kama atakuwa yuko busy basi tutaenda wawili. Dada kweli akaongea na mume wake, mume wake akakubali. Mume wake akamwambia mimi nampeleka na muacha hapo, utakuja kumpitia kwenye duka fulani. Nakumbuka shemeji akataja hilo duka. Kwa dada akawa amemuelewa, akasema basi sawa, duka hilo hilo basi nitamkuta hapo, nyie tangulieni. Mimi ndipo nikapata mpenyo wa kutoka na shemeji yangu. I say, sisi ni watu ambao tulimisiana sana. Tulimisiana kweli kweli. Basi nakumbuka hapo tukakutana kama unavyojua tena, tukaenda faraga. Baada ya hapo basi kweli shemeji akani drop kwenye hilo duka, dada akanikuta pale, lakini mambo yetu yote tulikuwa tushafanya. Kwa hiyo dada kaja akanikuta pale, kafikiri labda ndo hapo, na bahati nzuri kanikuta nimeshachagua chagua vinguo viwili vitatu. Basi nikamwambia dada, tumefika hapa mapema, tushakunywa na supu, na kusubiri tu. Dada akasema hamna shida. Ndio vizuri unywe supu na mtoto naye apate maziwa. Nikamwambia asante dada. Basi tuliendelea kuwepo hapa, tukafanya manunuzi, tukatoka hapo tukaenda duka lingine na duka lingine. Dada alikuwa akinifanyia vitu vingine, ananunulia, anaambia mdogo wangu sija kununulia zawadi, umejifungua salama, basi nataka nikupe zawadi pia ya mtoto nishatoa, basi nataka nikununulie na wewe nguo nzuri. Dada alinunulia nguo nzuri sana. Dada yangu ananipenda sana, akasema wewe ndo kadogo chetu, wewe ndo kamdogo ketu.
Basi tulivyokuwa tupo kwenye gari tunarudi, dada akaniambia, unajua Joyce, siku zote kuanguka sio ndo moja kwa moja, sio mwisho, kuna kuanguka na kusimama. Mimi naamini fanya mpango, utuletee huyu mwanaume, utuletee tumtambue. Mdogo wangu, nataka nikufanyie shughuli nzuri, nataka nikufanyie kitchen party. Unajua sisi huku Dar es Salaam ndio michezo yetu hiyo, tumechanga sana kwenye shughuli za watu wengi. Kwa mdogo wangu, nataka nikufanyie kitchen party, nataka nikufanyie na send off nzuri, yani tukufanyie shughuli pambe. Unajua tena shemegi yako uliishi na sisi vizuri sana. Kwa hiyo nataka tukufanyie kitu kizuri, iwe kama kumbukumbu, ndio. Kwa hiyo jitahidi sana, ingawa ndio umezaa pasipo sisi hatujamjua huyo mwanaume, basi jitahidi umlete tumuone. Au unasemaje mdogo wangu? Nikamwambia ni kweli dada. Akanambia au hataki au alikuwa na lengo la kukuchezea tu. Lakini hata kama ni hivyo, usikubali kuchezewa. Pambana kabisa, hakikisha kabisa unamweka kwenye mikono yako na unamleta siku moja hapa nyumbani. Ukiona huku hataki, basi mpeleke hata kwa dada pale Mwanza. Haya, dada alikuwa akizungumza na mimi, na baada ya kufika nyumbani kweli nikajiandaa kwa ajili ya safari na tukafanya safari kuelekea Mwanza. Nilisafiri mwenyewe. Dada yangu ule wa Mwanza alisema anataka kubaki baki kidogo na dada hapa nyumbani. Kwa mimi nilisafiri mwenyewe kuelekea Mwanza na nikafika salama. Haya, inatueleza Joyce baada ya kufika Mwanza, maisha kuwa na mtoto na mume wa dada yake, yani shemeji yake, inakuwaje? Ndio, unaweza ukanifuatilia pale Instagram ukanifollow, natumia jina la Kijumbe Brand. Na kuambia unifollow kwa sababu tutamweka Joyce na huyo bwana shemeji. Uone namna ambavyo mwanaume huyo anagombaniwa. Kwa hiyo nitamweka pale Instagram hapo chini, utatoa maoni yako. Kwa hiyo unaweza ukanifollow ukiandika Kijumbe Brand, utanifollow hapo Instagram, baada hapo utaona hao watu. Endelea kufuatilia mkasa huu mzuri sana. Mimi nikwambia huu mkasa ni mzuri kweli, sisimua mno. Tufuatilie taratibu, tutajua nini kitaendelea siku ya kesho. Usikose.